One Day Yes TV Online. Sisi.
Poa. Bwana, mambo vipi wadau One Day Yes, you are Jero Brand tena katika screen zetu, bila kusahau aliyeko nyuma kamera director wangu kwa director King. Na katika siku ya leo tunapiga mastori na kijana hapa, bila kusahau family kubwa media yani mara kwa katika screen zetu, kama subscribe na like na comment kwa message. Katika siku ya leo tunapiga mastori na kijana. Bwana, mambo vipi?
Poa mzima.
Inakuaje?
Safi sana.
Mambo mengine na kuona hali yako ikoje?
Ah, yako poa tu. Ah, mimi namshukuru Mungu.
Sijui kwa majina watambulika kama nani hivi?
Kwa majina natambulika Bilay Tizi Gangster Chizi wa Mirembe.
Bilay TC. Bwana Bilay TC, kwa hapa kwetu tunajishughulisha na kazi gani?
Ah, mimi nilikuwa najishughulisha na kazi ya uboda.
Kwa boda.
Yeah.
Kwa chano boda sasa hivi unajishughulisha na kazi gani nyingine?
Ah, kambini hakuna kazi kaka.
Kuna kazi.
Yeah.
Una uhakika kwamba kuna kazi?
Kambini hakuna kazi.
Kazi zipo.
Hamna.
Shida ni wewe utafutaji. Sema utafutaji upo designer nyingi. Kuna wewe unaweza ukapenda kuwa mkulima. Ukulima ni kazi, kuwa mhudumu kwenye hoteli sio kazi.
Zote ni kazi, ila sasa kipato cha kupata hiyo kazi kwanza ili utumike kazi. Unasikia, ili upate huo mtu ambaye anatafuta wao wafanya kazi ili ufae kazi. Kulima hapana, kwa muda huo kulima. Si maisha ya kambini wewe mwenyewe unaelewa. Tunasubiria koloka.
Unasubiria hela. Lakini sio kila mtu ambaye anasubiria hela, kwa maana tupambanaji tupo designer nyingi.
Koloka.
Kuna mpambanaji mhudumu, kuna mwagiliaji wa maua kwenye, anakuwa anamwagilia maji kwenye maua, anakuwa ni mtu ambaye ni mfanyakazi ambaye anajenga nyumba, anaezeka, anakata nyasi, zote ni kazi. Sijui unataka kazi design gani? Kuna kushona, kuna kusuka, kuna kushevu, unataka kazi design gani?
Kazi ni nyingi. Na siwezi nikasema tu eti mimi nilipendelea tu kazi ya uboda, hamna. Nilipendelea hadi na kazi ya kushevu, najua kushevu. Ila siwezi nikafanya kazi ya kushevu kwa sasa, maana ina tamaduni yake mpaka unaborea vizuri kabisa kwenye kushevu.
Gani? Hamna, unajua mtu akiwa na shefu ndo huwa mtu kuna alisema mbona anasema mazoea, unakwenda kujizoesha kwenye kazi yako ya kushevu.
Kazi ya kushevu.
Yeah.
Unaweza ukanitafutia hiyo kazi wewe nikaipata?
Mimi kukutafutia? Mimi siwezi kutafutia, maana mihangaiko, maana mtu ambacho anachotafuta peke yake ndio kitu ambacho kisicho riziki akiliki. Naweza kaenda kutafutia kesho kesho kutwa ukatimuliwa, lakini ukaenda kutafuta peke yako ukakaa hata mwaka, miezi, pale utakapojisikia kuacha kazi ni wewe sasa.
Yeah, nafikiri hiyo kazi hapo kwa muda huu hamna nayo. Maana tunaona hapa kwa brother tunaishi sisi, yani tuna studio.
Na studio.
Ya, tunatumikia kazi pale studio.
Unapiga kazi studio.
Yeah.
Bwana, bado tuko sasa tunazidi kupiga piga mastori na kijana hapa. Sasa kijana, vipi kwa masuala ya mahusiano vipi? Una mtu kwenye mahusiano?
Mahusiano sasa hivi ni ushenzi tunayo sana.
Ushenzi. Unaposema ushenzi, kwa watazamaji wa One Day TV Online hawajaelewa. Hadi mpaka sasa hivi bado sijaelewa, bado mmenyeka njia panda.
Mapenzi. Ah, mapenzi yanaumiza sana. Yaani utajikuta mtu ambaye unampenda kumbe na anampenda mwingine.
Hiyo ni kawaida. Na vipi, nimuuliza kwa sasa hivi vipi, una mtu kwenye mahusiano au hamna?
Hamna. Bado nipo single sana.
Uko single.
Yeah.
Kinachosababisha mpaka sasa hivi uwe single ni nini?
Hela hamna.
Hela hamna.
Wanawake sasa ni pesa bro.
Kwa bila pesa.
Haupendwi.
Kwa maanisha pesa ndio kianzisho cha mapenzi.
Kwa sasa. Ah, pesa inalipa zaidi sana kwenye mapenzi.
Kwani mapenzi yananunuliwa?
Hamna.
Kwa nini unasema mapenzi ni pesa na huku mapenzi yananunuliwi?
Bro, mapenzi sasa ni hela. Kama una hela upendwi.
Inaitwa sasampa.
Sasamba brandi kubwa. Brandi kubwa, kama una brandi kubwa kwenye kupenda, hivyo hivyo ujue wanawake wote wale ambao unaweza unampenda, atakwambia mpaka uwe na brandi kubwa.
Kwa maanisha una brand
Mimi sina hiyo brandi kuu, bado chini sana.
bado underground.
Yaani niko bado chini sana.
Na kinachokufanya mpaka sasa hivi uwe chini na wakati ingali wewe bado ni kijana, bado damu ni mbichi na huku bado unajitafuta, shida ni nini?
Nikwambie kitu. Nikiingia kwa mahusiano na msichana kwa sasa namdanganya tu.
Kumdanganya.
Kwa sababu mimi huwa sipendelei sana mambo niingie kwa mahusiano hiyo ni cheat, hamna.
Bwana, kwani una uhakika ukiwa na demu wako ambao unampenda ulikuwa unamwambia mambo ya ukweli?
Ukweli kwanza, uongo baadaye.
Ukweli kwanza.
Maana kuna ukweli ambao unafanana na uongo na uongo ambao unazidi hata huo ukweli.
Kuna mambo ambao wanasemaga kwamba uongo mbele, ukweli nyuma. Kwa hiyo neno nilisemaje?
Mimi siwezi nikaongelea zaidi sana kwa hilo.
Na hivi ni kitu ambacho gani ambao unaweza kukifanya wewe ukakionekana ni kitu bora kwa mpenzi wako? Ulikuwa unafanya nini mpenzi wako kuona wewe ni bora, afu baada hapo demu wako kuona wewe ni mtu tofauti na ulivyokuwa zamani? Ilikuwa nini chanzo cha kufikia hatua kuwa kwenye hali hiyo?
Furaha kubwa kwenye mapenzi ni kuwa na cheko, kuwa na tabasamu na mchumba wako.
Kitu bora sana ulikuwa unafanya mpenzi wako.
Yaani ya kumfanya furaha asinijutie.
Hivi kwa
Eti nakutana naye nimchukize, hamna. Nilikuwa najiforce acheke kwanza, yani atabasamu na mimi, hiyo na furaha yani zaidi sana na mimi. Akishaniona nimenuna, naambia naondoka, nenda nyumbani. Kesho ni siku.
kozi kinachokufanyaga hatua ukiwa na mpenzi wako unanuna waga ni nini haswa?
Kuna kauli ambazo zinapishana.
Kama kauli gani? Nipe kauli mbio hizi mbili tu.
Hivi kuna mchumba ambao anapenda kupeleke kama mke na bado yupo mchumba, hata kuchumba hajafikia huyo. Anaweza kukuforce kesho niletee kitu fulani kwa muda wake. Ambia hamna, mimi sina. Yaani utajikuta anaanza nuna, utambembeleza hataki kusikia. Sikia nikwambie, kwenye mapenzi ya sasa hivi ukishapenda tu umweke mwanamke kipaumbele cha kumbembeleza utaumia sana. Kauli moja yangu ya kwanza ni usijiforce sana kumpenda mwanamke ambaye unajua tamaduni zake.
Unaposema hivyo usijiforce sana kumpenda mwanamke ambaye unajua tamaduni zake. Ukisema neno tamaduni, kuna watu bado hawajaelewa, waweke wazi
Hali yake yani kifupi.
hali yake.
Hali ya msichana.
Kwa hali ya msichana ndo tamaduni zake.
Hali ya jiuza bro.
Oh, na ni kitu gani ambacho waga ukipenda ukiwaga na mpenzi wako, mnapofikiaga hatua ya kuwa kwenye hali ya furaha afu ghafla huzuni ukaingia, hiyo huwa kuna kitu gani ambao huwa kinafanya tu ukiwa kwenye furaha afu kuna neno moja mtu atasema hapo chapa afu hapo kaingia kwenye hasira na huzuni, huwaga ni nini ambacho kinafanyaga mpaka watu mnakuwa level namna hiyo?
Kitu ambacho kinatumaga mtu awe aingie kwenye hasira ni moyo hapa.
Moyo.
Yeah.
Hicho kitu sasa ambacho kinafanya moyo uingie kwenye hasira ni nini?
Nani? Si ni unajikuta mwe unaingia kwa hasira kama kauli yako, au unaweza kuja kuniambia dogo wewe ni kuma sana. Yaani kifupi nikwambie kuma mbele ya mademu utajisikiaje?
Kwanza kusema kuma sio matusi.
Mwanangu kuma ni tusi.
Sio tusi.
Kuma ni tusi.
Kwani mimi ninayo?
Hamna.
Sasa kwani tukani kumamia ambayo sina?
Sikia nikwambie bro.
Sio tusi.
Hii hapo ni love. Kwa ukishaniambia eti tuongelee mambo ya love bro, yaani ni kama vile unapenda unirudishie nyuma.
Love.
Maana mimi mapenzi si mzoefu sana na kiasi changu ambacho nakijua kwenye mapenzi.
Ila kwa sasa hivi huwa ni mtu ambaye unapendelea kutumia kinywaji gani?
Mimi ni mnywaji wa pombe.
Kinywaji wa pombe. Pombe ya design gani?
Pombe yoyote ile tofauti na pombe za asili.
Yote ile unapiga.
Yeah.
Kwa hivyo nafikiri kwa hatua kuingia kwenye masuala ya ulevi ni mojawapo kati ya furaha kwako, au ni inakufurahisha au inakuweka kwenye sehemu za madhara, kwenye kuweka sehemu za matatizo. Kwa ipi bora ambao unaiona hapo?
Mimi sikujibu swali lako ila nitakujibu kwa swali langu mimi. Pombe ni starehe ya dunia.
Starehe ya dunia.
Na starehe kubwa ya dunia pombe imo.
Pombe.
Yaani ni kiburudisho ambacho nakiona kwangu mimi naendana nacho. Nasikia
Basi neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes.
neno moja kwa mashabiki, nawapenda sana.
Bwana, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwa mimi mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Jero Brian, bila kusahau kwenye makamera director wangu kwa aitwa Director Osking, bila kusahau katika siku leo niko piga mastori na blaza nani tena?
Bilay TZ.
Bilai TC. Ebani, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.